Na straight away tunaingia katika story yangu. Hii story chimbuko lake ni Kakamega, lakini pale story itaanzia na pale itamalizikia ndo nataka uisikilize vizuri, na kwa sababu mwenye story yuko katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo, bila shaka hatutaandika na mate. Na kwa sababu mwenye story yuko hapa, story si yangu ni yake, basi yeye ndo ataelezea hii story. Lakini kumintroduce tu, bila shaka ni mtu ambaye umemsikia akikupatia injili asubuhi asubuhi. Ni mtu ambaye umemsikia kwamba akihubiri katika hiki kituo cha Radio 47 hapa ndipo. I'm not talking about Mama Taifa, na wala siongelei Mchungaji Makanda, bali naongelea Pastor Mabwa kutoka upande wa Kakamega ambao tuko naye katika studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina Mwashumbe.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Mtumishi, nsongea katika kipaza sauti pale vile.
Niko salama kabisa.
Uko smart, napenda suti yako.
Asante.
Yes.
Asante. Suti peke yake ndio umeona.
Suti naona imependeza pale vile.
Kweli?
We mwenyewe pia unakaa tu, neema Mwenyezi Mungu imekujaa.
Nashukuru Mungu.
Ama hii habari ya Kakamega?
Kakamega ni kuzuri sana.
Ehe.
Kunanyesha kama vile kunakonyesha huko.
Kwa hivyo mahindi mmekelea pale vile.
Ya tayari yameshachomoka.
Yashachomoka pale.
Hii.
Umetoka leo usiku ama ulikuja jana, mtumishi wa Mungu?
Nilikuja jana, nilikuwa nahubiri kule Ukambani jana, na leo niko hapa.
Ehe. Okay. Ndio. Okay, kwa hivyo ulikuwa Ukambani, unajua ni kubwa, kuna Makueni, kuna Machakos, upande gani haswa?
Nilikuwa Makueni hapo Konza City.
Ulikuwa Makueni eh? Oh, Konza City pale Makueni.
Hii.
Wakapata neno jana mbaya sana.
Jana walipata neno.
Ehe.
Na leo ninarudi nahubiri Malava.
Malava.
Tuko na crusade Malava Kabras.
Hivi ukitoka hapa straight away paka Malava Kabras,
Natoka hapa direct naingia Malava.
utatoboa mtumishi wa Mungu?
Nitatoboa.
Ai, kwani Malava utafika saa ngapi mtumishi wa Mungu?
Crusade lazima nipige leo.
Lazima Malava Kabras leo watapokea neno la Mungu.
Lazima watu waokoke.
Na sasa uko Nairobi.
Na sasa niko Nairobi.
Unapanda na mwewe nini?
Napanda na mwewe.
Oh.
Nikitoka hapa studio naingia kwa mwewe.
Unamezwa na Papa JKIA pale.
Ndio hiyo kabisa.
Swapu unaangushwa Kisumu.
Ndio hiyo hiyo.
Rapa Kabras Malava.
Mpaka Kabras Malava.
Jamani. Wacha Mungu aitwe Mungu.
Kabisa ni kweli.
Unajua unajaribu kuimagine eh? Ukiwa kwanza pale vile ukiwahubiria wale waumini ambao walikuwa pale katika ile kanisa. And then story yako vile nimeisikia, alafu nikajiuliza, hivi wanajua story yako?
Niliwaambia kidogo.
Uliambia story yako kidogo. Tuanze straight away. Mabwa alizaliwa wapi?
Mabwa alizaliwa Kakamega.
Ehe.
Alizaliwa kwa familia, kwa jamii ya watoto 11.
11 of you.
11 of us.
Ehe.
Mimi ni namba 7.
Katika watoto 11.
Mimi ni namba 7.
Baba mmoja, mama mmoja, ama baba mmoja, mama wawili.
Mama mmoja. Baba mmoja, mama mmoja.
Okay. Ehe, mlipozaliwa 7 of 11 of you.
Yes, tulizaliwa watoto 11.
Mhm.
Baba yetu akafa tukiwa wadogo.
Wadogo hivi unamaanisha ulikuwa miaka mingapi Mabwa?
Mimi nilikuwa kama miaka 7 hivi.
Baba kaaga dunia.
Akaaga dunia.
Mkabakia na mama Mabwa.
Tukabakia na mama wakati huo alikuwa na miaka 38.
Mamako mzazi
Lakini amezaa watoto 11.
yuko na miaka 38 na yuko na watoto 11.
Na 8, 11.
Hivi nyumba yenu kwani ilikuwa kubwa aje Mabwa?
Tulikuwa tunaishi maisha ya matatizo sana.
If even tell me, I want to see the house. House ambayo inaweza kuhost a father, a mother na 11 kids. Hii nyumba iko namna gani Mabwa?
Tulikuwa na nyumba room mbili peke yake.
2 rooms.
2 rooms peke yake.
2 rooms unamaanisha kwamba room na sitting room peke yake ama sitting room na bedrooms mbili
Tulikuwa na sitting room na bedroom ya baba na mama.
peke yake.
Na hiyo bedroom pia ya baba na mama ndio ilikuwa jikoni.
Okay.
So sisi tulikuwa tunalala kwa sitting room.
Mlikuwa mnalalaje Mabwa?
Tunalalishwa pale. Mara ya kwanza tulikuwa tunaingia kwa gunia. Kila mtu na gunia yake.
Hey!
Gunia ya makonge.
Unaingia ndani pale unajiseti
Hiyo ndio blanketi, hiyo ndio mattress, na hiyo tu ndio ilikuwa sasa. Ukiumwa na kitu huwezi jikuna, inabidi upinduke tu
ukiwa ndani ya gunia.
ndani ya gunia.
Na floor wakati ni mchanga ama kuna
Floor ilikuwa ni simiti.
simiti. Kwa hivyo simiti na kutwanga, gunia pia linakutwanga.
Gunia inakutwanga.
Baridi naye pia inakutwanga.
Baridi pia inakupiga.
Wadudu wadudu nao pia wanakutafuna.
Wanakupiga.
Hey! We
Na wakati huo baba yetu ndiye alikuwa sasa Alikuwa agent wa kwanza wa magazeti za Standard Kakamega mzima.
Ikifika Kakamega ndo anachukua gazeti.
Yeye ndiye anachukua gazeti. Yeye ndiye anadistributia watu.
Anadistributia.
Na ilibidi tujifunze kujitetea tukiwa wadogo.
Sasa baba ameaga.
Baba aliaga, tumebaki na mama.
Hivi mmesoma, mnasoma ama msomi Mabwa?
Masomo sasa ikawa ndio shida.
Ehe.
Mimi mtu aliyesoma kwa familia yetu ni dada yetu mkubwa ambaye alisoma wakati baba alikuwa bado ako hai, akafika form 4. So hakufaulu kwenda form 6 na hizo darasa zingine.
Okay.
Lakini sisi wengine wote tuliobaki, yule alifaulu kwenda mbali sana, alifika darasa la 8.
Ndio. Akachana nalo.
Kachana na darasa la 7.
Na wewe ulifika darasa gani Mabwa? Hivi mama anajikimu namna gani? 7 11.
Alikuwa anauza mboga na nyanya ndio tufaulu.
Ndio. Sokoni ama wapi?
Sokoni tu.
Na mlikuwa mnakula daily?
Tuna chakula ilikuwa mara moja. Hata baba akiwa bado ako hai, tulikuwa chakula unakula mara moja kwa siku.
Break usiku peke yake.
Chakula cha jioni peke yake, usiku peke yake.
Sasa huu wakati uko mchanga jamani, unahitaji breakfast, unahitaji lunch, una survive vipi Mabwa?
Hiyo breakfast na lunch ilikuwa story. Mchana ujitetee, ukule mapera, ujaribu kusurvive hivi hivi ndio uweze kupata kitu, lakini jioni ndio mtakula ugali.
Hey!
Na hiyo ndio ilikuwa maisha.
Omwami.
Na hiyo hiyo baba akiwa hai pia tulikuwa tunaingia kwa gunia tu. Tulipo graduate tukaanza kulala kwa jamvi.
Okay? Jamvi ni mkeka ule.
Mkeka. Sasa mnalala watoto 11 hapo, wasichana 7, vijana 4.
Kwa hilo jamvi.
Na mnalala uchi.
Hey!
Sababu nguo tulikuwa na nguo ilikuwa ni ile uniform ya shule, ndio ilikuwa nguo tunavaa, na ilikuwa usiku tunafua.
Okay.
Sasa hakuna vile utavaa nguo nyingine ya kulala, inabidi ukaushe.
Ndio.
Ukishafua ikauke, asubuhi ikifika uende ukaushe kwa jiko, kwa meko kidogo, itoetoe moshi, uvae uende shuleni.
Kwani mlikuwa mko na meko?
Sasa meko tulikuwa nayo ni ya mawe tatu, ya kuni ya mawe tatu.
Oh, okay. Na sasa wewe umefika mpaka darasa la ngapi?
Mimi nilifika darasa la 7 nikawachana nayo.
Ukaachana nayo. So ulipoachana nayo ukawa unafanya nini Mabwa?
Sasa mimi baba alipofariki tulibaki na matatizo, kwa sababu sasa watoto 11 kupata chakula ikawa ngumu.
Okay.
Ugali unapikwa mkubwa na mimi nilikuwa nakula polepole.
Ndio.
Sasa wakati unaenda kumega kitonge cha kufuatia iliisha.
Okay.
Sasa maisha yakawa magumu zaidi, ikawa inabidi nijitetee kwa njia nyingine.
Okay.
Hapo ndipo nikajipata kwa street kama chokora Kakamega.
Alright. Kabla hujaenda katika street, kwani familia ya ndugu za babako, ndugu za mamako hawashiki mkono?
Hakuna mtu angeweza kutushika mkono.
Kwa nini?
In fact familia yetu ilikuwa sasa kama ndugu za baba yangu aliyewafuata, yeye ndiye baba yangu ndiye alikuwa anawasaidia.
Ndio. Okay.
Kwa sababu ndugu ya baba yangu mkubwa, yeye initially yeye alisoma na akawa manager wa railways hapa Nairobi.
Okay. Kwa hivyo kakitu walikuwa nako, lakini kuwasaidia.
Alikuwa na kakitu, lakini ilikuwa ngumu sana kutusaidia. Watoto wake walipata kazi kwa railways. Mmoja wao alikuwa driver wa gari la moshi.
Ndio.
Lakini sasa hakuna vile wangetusaidia.
Okay. Ukaingia street Mabwa, ukarejea chokora.
Sasa mimi nikajipata kuwa chokora.
What happened mpaka ukaamua uingie street Mabwa?
Chakula, hakuna chakula, na maisha ya nyumbani na ya street haikuwa tofauti.
Ndio. Ndio.
Because nyumbani unaingia kwa gunia, kwa street unaingia kwa gunia.
Ehe.
So hakukuwa na tofauti.
Kwa hivyo ukaona ni goal goal.
Hakuna ni goal goal, lakini sasa tofauti ilikuwa ni kwamba kwa street uko na maisha ya freedom.
Ehe. Ndio.
Unaweza kuomba watu pesa wakakusaidia.
Najaribu kuingia katika akili yako kidogo Mabwa. Yani ni the day you decide sasa naingia katika street. Najaribu kuingia katika mind yako. Ni nini kilikuingia? Ulikuwa uko upande gani ukasema leo silali nyumbani naingia kwa street?
Sasa unajua kile kilifanyika ni kwamba influence pia.
Okay.
Jambo la kwanza, influence.
Ndio.
Number 2, umeenda mtaani ukapata kwa mapipa kuna mandazi na kuna mkate imetupwa.
Okay. Wakati at least watu wanatupa tupa vyakula.
Wanatupatupa vyakula.
Ehe.
Sasa unajiuliza nyumbani hamna chakula. So unaanza kidogo kidogo, unaokota hiyo mkate unajificha mahali unakula.
Ndio.
Unaokota hayo mandazi unajificha mahali unakula.
Okay.
Ninakumbuka wakati mmoja niliokota andazi, ukivunja hilo andazi linatoa vitu kama makamasi.
Lakini sasa kwa sababu una njaa, hauna sababu nyingine, inabidi ule, inabidi ukule.
Unakula pale vile. Na sasa hivi umeingia street gani hapo Kakamega?
Kakamega tu tulikuwa kwa street zote, lakini mahali tulikuwa tunakaa sana ilikuwa nyuma ya hoteli moja inaitwa Franka.
Ehe.
By then kulikuwa na hoteli hapo ilikuwa inaitwa Manga Salama.
Manga Salama Hotel.
Manga Salama ilikuwa ni bana, ni hoteli, lakini saa hii inaitwa Western Star.
Western Star Hotel.
Saa hii ilibadilishwa inaitwa Western Star.
Hapo nyuma.
Hapo nyuma ndio mahali tulikuwa tuna kambi zaidi.
Wanasema kwamba ukiingia street pia lazima ukaribishwe. Machokoro amekaribisha namna gani?
Machokoro wametukaribisha sasa, inabidi sasa tuweze kuzunguka na wao.
Kwani wamewakaribisha we na nani?
Mimi wamenikaribisha peke yangu.
Okay.
Mimi sasa nimeingia pale, tumeanza, tumekutana kutana na sasa tumezungumziana na wamenikaribisha sasa, wameniambia karibu, karibu mtaa.
Okay.
Na kwa sababu ni kama familia, inabidi mkae kama jamii.
Ndio.
Tulikuwa na vikundi tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna wale walikuwaga Masingo, kuna wale walikuwa Marava, na kuna wale walikuwa Town Center, na sisi tulikuwa nyuma ya Franka Manga Salama.
Mhm.
So tulikuwa vikundi vikundi tofauti tofauti ambavyo tulikuwa tunajitengeneza kama familia.
Mhm. Ndio.
Tunakaa pamoja, tunatiana moyo.
Mhm.
Askari wanatufuata usiku, wanatukimbiza.
Mhm.
Wakati mmoja askari wanatukimbiza, tunashindwa cha kufanya, lakini inabidi ujifiche.
Okay, huu wakati unajua tena kama kawaida, unajua tena chokora vile anavyojulikana ni mtu anapenda kuvuta magamgamu, kuingia katika miadarati, kukunywa vitu vitu, kwa sababu pia ile condition ambayo iko pale vile ushaingilia gamu wakati Mabwa.
Mimi nilikuwa nimeanza kujifunza gamu, lakini nikafika mahali nikaanza kuiogopa.
Ehe. Ndio.
Lakini bangi nilijaribu kidogo, kuvuta kidogo, nilivuruta kidogo.
Okay. Ukavuruta. Ehe.
Nilijaribu kidogo.
Mabwa.
Nilijaribu kidogo.
Unasema kivela ulikule kivela.
Hiyo nilijaribu. Hiyo nilijaribu.
Ehe, maisha yakakuwa namna gani pale katika street?
Maisha yakawa magumu, wakati mwingine mnapigwa, mnapigana. Mama yangu akajaribu sana kunirudisha nyumbani.
Okay.
Siku moja akalipa chokora wenzangu wanifuate, wanishike nirudi nyumbani.
Mhm.
Lakini haingewezekana. Nilikimbia kualiko.
Okay.
Na pia baada ya kukua zaidi nikakuja nikawa mimi sasa ndio mafia.
Okay.
Maana sasa mtu hangenigusa.
Wewe ndio kusema sasa.
Kuwapiga niliwapiga.
How old are you that time?
Wakati huo nilikuwa miaka kama 10, kitu kama hiyo.
Miaka 10.
Miaka 10 hivyo.
Ndio.
Maisha yakawa mbaya zaidi.
Mhm.
Mambo yakawa hayawezekani kabisa.
Ndio.
Vitu havishikani.
Ndio.
Unaomba pesa lakini haupati.
Mhm.
Unaomba. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja aliitwa Chemiat.
Okay.
Huyu mchungaji nilienda siku moja, alikuwa anafanya kazi kwa hoteli, wakati huo alikuwa si mchungaji.
Ndio.
Sasa nilipoenda kuchukua pipa la takataka niende nitupe ndio niokote chakula ndani, akaniona naokota chips nikiweka kando.
Ehe. Ndio. Mhm.
Akaniambia usikule hizo.
Ndio.
Akanipakia chips.
Mhm.
Akanipakia chips, akanipa chips, akaniambia kula hii.
Okay.
Hiyo kitu sijawahi sahau mpaka leo.
Mhm. Ukachukua chips pale ukaenda ukala.
Nikaenda nikala.
Alright. Kwa hivyo alikupa chips na akakuachilia ukaenda.
Akaniachilia nikaenda.
Ndio.
Yeah.
So after that?
Sasa mwaka wa 1987 kulikuwa na missionary mmoja mzungu.
Mhm. Mm. Ndio.
Alikuwa na kanisa pale Kakamega linaitwa Free Pentecostal.
Mhm.
Free Pentecostal iko nyuma ya Hill School.
Mhm.
Na ikawa anakuja kila wakati kwa street anatuimbia na accordion na anatuhubiria.
Okay. Ehe.
So Septemba mwaka huo alipomaliza kutuhubiria akaitisha watu ambao wanataka kuokoka.
Okay.
Hivyo ndio vile mimi nilivyopeana maisha yangu kwa Yesu.
At 10 years ukiwa katika street ukaokoka.
At 10 years. Katika street nikaokoka.
Ehe.
Sasa nilipookoka ikabidi nimfuate kwa kanisa lenye nilikuwa ninashiriki.
Ndio.
Alikuwa anashiriki Free Pentecostal.
Mhm.
So nikakaa huko. Nikakaa kwa hilo kanisa, nikakuzwa hapo.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo ukaanza kuishi sasa katika Free Pentecostal Church Kakamega pale vile.
Yes, Kakamega pale.
Wakakupa makazi.
Sasa kile kilifanyika, huyu mzungu akaniuliza kama niko na jamii na akaniomba anirudishe kwetu.
Ndio. Mhm.
So akanirudisha nyumbani kwa mama.
Ndio.
Aliponirudisha kwa mama, na ukumbuke mama alikuwa amejaribu kunirudisha nyumbani imeshindikana.
Ndio.
Kwa sababu kitu kimoja mimi najua, mimi ujue kwamba mama ni kama alikuwa hero wetu.
Mhm.
Ama hero, wanasemanga hero ama heroes.
Heroes. Ndio.
Huyu mama Aliachwa na miaka 38.
Mhm.
Aliolewa akiwa na miaka 16.
Mhm.
Lakini hakutuacha.
Mm.
Aliendelea kutuombea.
Ndio.
Aliendelea kutushikilia na kuuza hiyo mboga na nyanya ndio tupate chakula.
Mhm. Na hivi ukiwa katika street, are you meet maybe unakutana na ndugu zako? Mababa zako unakutana nao, dada zako unakutana nao, unajua story kuna kwenda namna gani mtaani?
Ndugu zangu, sasa ndugu zangu, niko na ndugu yangu na ni mchungaji.
Mm. Mhm.
Yeye anaambiaga watu, yeye walikuwa machokora wa kijijini na mimi nikawa chokora wa town. Sababu wao pia kupata chakula haikuwa rahisi.
Mhm.
Sasa wao kule mtaani, kule vijijini, ndio kule walikuwa wanaokota vyakula pia, wakipata chakula ya kukula wakiwa kule vijijini sasa.
Mm. Ndio. Ndio. Mhm.
So sisi tukikutana, kila mtu anajitetea atafute vile atakula, vile atapata chakula.
Okay. Mhm. Ushaingia katika kanisa mama.
Sasa nimeingia kanisani.
Uko miaka mingapi wakati?
Sasa wakati huo nilikuwa kama miaka 12, 13 hapo.
Maanake 12, 13, huyu ni mtoto ambaye anafaa awe shule.
Yawe shule.
Ni mtoto ambao maybe wakati wetu tukisoma 12, 13 hapo maybe uko standard 6, 7 pale vile. Heading to class 8.
Sasa mimi yeah.
Ehe.
Sasa kile kilifanyika, mzungu huyu akanirudisha kwa mama.
Ndio. Mhm.
Aliponirudisha kwa mama akasema nirudi shule.
Ehe.
So nikarudi shule na nikarudi standard 7.
Ndio. Okay.
Nikakaa standard 7, na kabla nitoke nilikuwa nimerepeat standard 7 miaka 2 kabla nitoke.
Ndio. Okay, kabla utoke. Kumbuka mambo ukiwa katika street ushaanza kuvuta gamu, ushaanza kula kindukulu, umeacha kupiga watu ngenda.
Yes. Ndio hiyo ni kupiga watu sasa. Na hata shuleni ndio nitoke, nifukuzwe shuleni, ndio nirudi niende street.
Mhm.
Nilikuwa nimewapiga walimu sana.
Mwalimu pia.
Yes.
Okay.
Nilikuwa nimewapiga walimu.
Sasa ulipookoka mzungu alipokuchukua kukupeleka nyumbani pale vile na kuregeshwa skuli, kindukulu, magamu umeachana na?
Niliachana na hiyo vitu yote.
Ehe.
Wasichana nini na vitu kama hizo zote.
Street pia kulikuwa pia
Kupiga watu nimeachana nayo.
kwani street pia kulikuwa pia kuna
Tulikuwa tunatesa. Tulikuwa tunatesa.
Ehe.
Sasa mimi nimeokoka sasa. Na sasa nimeokoka, mimi nikafanyika sasa kuanza kufundishwa, nimerudishwa shuleni.
Mhm.
Lakini sasa school fees haiwezekani tena, maana mama hawezi lipa school fees.
Na mzungu.
Mzungu sasa yeye hawezi kulipa pia.
Ehe.
Yeah. Yeye tu amekuja kama missionary na ana matatizo tu kama wale wengine.
Ndio.
So na wakati huo school fees haikuwa pesa mingi, because kwa mwaka ilikuwa inalipwa shilingi 350 kitu kama hiyo.
Mhm. Okay.
Na activity tulikuwa tunalipa shilingi 15.
Ndio.
So ikawa shuleni nikakaa pale nikaregister mtihani wa class 8.
Okay.
Na kwa sababu ya kukosa school fees nikafukuzwa tena.
Mhm.
Sasa nikakaa nyumbani.
Mtihani.
Lakini wakati huo sasa mtihani ilibidi niende kufanya.
Mhm.
Ilibidi baadaye niende nifanye mtihani.
Uko nyumbani unafanya nini? Kumbuka umeokoka sasa hiyo.
Sasa nikabidi kuanza kutembea na watu wameokoka.
Ndio.
Nikaanza kufunzwa kufunga na kuomba.
Mhm.
Nikaanza kufunzwa mambo ya Mungu.
Mhm.
Na nikakaa sasa kwa Mungu, nikasema hii stoki.
Okay, bado uko katika lile kanisa la mzungu ama umekwenda katika kanisa lingine?
Bado niko kwa hilo kanisa. Bado niko kwenye hilo kanisa.
Okay.
Na sasa kwa sababu nimetoka kwa kanisa la mama ambayo ilikuwa PAG, ikabidi nifukuzwe nyumbani.
Mhm. Ndio. Kwa sababu hauko katika kanisa la mama.
Nikafukuzwa kwa sababu nimeacha dini ya mama.
Nani alikufukuza?
Sasa mama na ndugu zangu tena wakashikana, wakanifukuza. Nikafukuzwa, nikaenda kuishi kwa mchungaji mmoja ambaye si wa kanisa letu. Huyo mchungaji akanipatia baiskeli ya bodaboda.
Ndio.
Sisi ndio waanzilishi wa bodaboda Kakamega.
Naziona hizo baiskeli.
Mtu alitoka Busia akakuja akasema kuna biashara ya taxi. Actually bodaboda si jina kamili la hiyo biashara. Jina la wakati huo ilikuwa taxi.
Mhm.
Walikuwa wanaita taxi.
Okay.
Kuna mtu alitoka Busia akasema kuna biashara ya kupeleka mizigo na kubeba watu kutoka boda mpaka boda.
Boda paka boda.
Sasa hilo jina boda boda inamaanisha from border to border.
Ndio.
Sasa ndio maana yake ya boda boda.
Ikaanza.
So yeye akasema bora uchukue baiskeli uweke cushion juu yake, unaweza beba watu. Sasa tulikuwa na stage moja ya Lurambi na tulikuwa tunabeba kila stage shilingi 5.
Mhm. Okay.
Unabeba mtu kutoka Shirere unapandisha town, mtu mnene kabisa.
Okay.
Na ukimwambia ashuke kwa mlima anakuambia nisukume kama mzigo. Sababu amekulipa shilingi 5
Unamsukuma kama mzigo. Kutoka Shirere.
kutoka Shirere.
Ndio huyo.
Unakanyaga.
Mlima hapo police line. Sasa nakumbuka kwa sababu ya hiyo kazi, huyu mchungaji alikuwa ananilipisha shilingi 100 kwa baiskeli. Sasa inabidi ubebe watu 20 ndio ulipe shilingi 100 kwa siku.
Kwa siku ama kwa wiki? Kwa hivyo kwa siku lazima ubebe watu wangapi ndio ulipe?
20,
20 ndio ifike 100.
100
Ulipe kwanza ya mchungaji.
ndio hiyo.
Na wewe ubakie na ngapi?
Sasa hapo itabidi ujitetee vile utapata yako.
Ulikuwa unabakia na yako?
So nikafika mahali ilikuwa ngumu sana. Mwashumbe, ilikuwa si rahisi kufikisha hata hiyo shilingi 100, haikuwa rahisi. Lakini sasa ikafika mahali ikawa kwenye hii nyumba ya mchungaji, mke wa mchungaji tena akafika mahali akasema siwezi endelea kukaa nao. Wakanifukuza pia.
Baiskeli?
Wakachukua baiskeli.
Kwa hivyo umefukuzwa na baiskeli wewe.
Baiskeli sina.
Nyumbani huwezi kurejea.
Nyumbani siwezi kurejea.
Maana pia umetimuliwa.
Pia nimetimuliwa.
What next?
Sasa kile kilifanyika, nilitafuta baiskeli nyingine kwa mtu tofauti mwenye hajaokoka.
Ndio.
Akawa ananilipisha shilingi 50 kwa siku.
Kwa siku.
Nikaenda nikatafuta nyumba ya shilingi 150 Kakamega ya kukaa kwa mwezi.
Kakamega. Kwa mwezi. Kwa nini nyumba ilikuwa aina gani Mabwa?
Nyumba ya matope tu, mahali kunauzwa chang'aa. Sasa hakuna mahali pengine unaweza enda.
Kwa hivyo ukilala hapo unasikia harufu ya chang'aa upande ule mwingine.
Sasa mimi nilikuwa na mattress kama kiraka na blanketi mzungu alikuwa amenipatia, na nikanunua jiko la udongo, nikawa na sufuria moja yenye mke wa mchungaji mahali nilikuwa naishi alikuwa amenipatia, ilikuwa na kiraka nyuma. Na nikanunua sahani moja ya plastic na nikawa na kikombe kimoja. So nilikuwa napika mboga kwa hiyo sufuria, alafu namwaga kwa sahani, and then ninapika ugali kwa hii sufuria. Sasa hii sufuria inakuwa ndio sahani ya ugali.
Okay.
Lakini kukaa nilikuwa nakaa kwa jiwe, kwa mawe.
Umekilia mawe yako pale mtaani.
Mawe yangu tu hapo ndio nakaa.
Kameza
Meza, utapata wapi meza?
ni kushikilia ugali, kumenya na kuendelea.
Na kuendelea. Sasa kile kilifanyika tena hapo nikashindwa kulipa shilingi 150.
Ya rent.
Hiyo baiskeli ingine nikanyang'anywa tena.
Shikilia hapo hapo.
Yeah.
Ni story yake mchungaji Mabwa. What a story. Hey! Ukisikia
Hello and welcome to yet another episode of The Grind with me, your host, Hibak Said.
Even today, there are people who are pushing their brands with their name. You could hear someone maybe called Steve, Steve wa viatu, Steve wa mattress. They push their name with the brand.
The different variances of the fabrics and what works here, the colors as well, and also what the market in this side prefers when it comes to colors for the different tactical gears.
Check on the beehives once a month, so it does not take a lot of your time. So in this period, within 1 month, you can be able to be doing other agricultural activities, and the bees are busy foraging and looking for water and managing their hive without your input.
Don't miss out, Mondays at 7:30 p.m.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
Rejea tena na mtumishi wa Mungu Pastor Mabwa.
Yes.
Baiskeli imeenda.
Baiskeli imeenda.
Yule mtumishi amekufukuza yeye na bibi yake.
Aha. Yes.
Sasa umeingia tena street pale vile umepata bike nyingine.
Ndio.
Mwana kulipisha 50 shillings. Umetafuta kanyumba ka 150 bob.
Yes.
Uko na sufuria moja, sahani ni moja mtumishi.
Ndio hiyo.
Ushaona? Umesema pia kanyumba pia kameanza kukulemea kulipa.
Kameanza kunilemea kulipa. Sasa ikabidi nihame niende kwingine tena.
Ndio.
Ikawa tena ni vigumu, maisha yakawa hayaendi kabisa. Lakini kitu kimoja nilikuwa najiambia ni kwamba mimi siku moja Mungu atanisaidia.
Okay.
Sababu wakati huyu mhubiri alinihubiria nikiokoka, aliniambia kwamba God will never disappoint.
Ndio. Maisha yalibadilika Mabwa.
Maisha yalikuja yakabadilika baadaye.
Nipe hiyo turning point, yalibadilika namna gani?
Sasa
Manake tangu tuanze ni unateseka tu Mabwa.
ilikuwa mateso baada ya mateso. Na hata kuna wale wanaonisikiliza saa hii, kuna mtu anaitwa Dan ni anachukuaga video hapo Kakamega, na washirika wa kanisa letu wanajua hii story zote. Wanajua hii story zote. Sasa kile kilifanyika, nilipotoka hapo nilienda kutafuta kazi nyingine. Kazi niliyotafuta, nilitafuta kazi kanisani. Nikauliza nipewe kazi. So kazi niliyopewa kanisani ilikuwa kazi ya watchman. Kazi ya watchman, kulinda usiku, kupikia wanafunzi, maana kulikuwa na polytechnic hapo, alafu na kuhakikisha compound iko safi na usafi.
Okay. Ndio.
So mchana ninapikia wanafunzi, usiku ninachukua rungu, na mchana pia ninafanya kazi ya usafi na kupalilia maua na kufanya usafi kanisani.
Ndio.
Na ikawa wanilipe shilingi 800 kila mwezi, ambayo sikuwahi iona mpaka leo.
Kwa mwezi. Hiyo pesa hujailipwa na kanisa.
Sikuwahi lipwa.
Kwa nini?
Sikuwahi lipwa. Kiongozi wa vijana ambaye alikuwa kiongozi wangu, siku moja akaniambia, nikaenda kumuomba mshahara, akaniambia nipande juu ya miti niambie kila mtu wameninyima mshahara.
Hey.
Na hivyo ndivyo maisha yalikuwa. So mama yangu siku moja akaamua kunitafuta nirudi nyumbani. Akaniambia, kwanza aliniambia kitu kimoja, we bado mtoto mdogo sana, kukaa kwa baridi usiku ukingoja, damu itagandana, ukioa utazaa.
Okay.
Kwa sababu ya baridi. So akaniomba nirudi nyumbani.
Okay.
Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, ikawa sasa ninakaa nyumbani ndio, lakini bado maisha hayajabadilika. Naishi nyumbani ndio, maisha hayajabadilika.
Ndio.
Sasa nikiwa hapo, mama alikuwa ameacha kuuza mboga na nyanya, alikuwa sasa nauza chapati, no, githeri na uji.
Amefungwa ka place pale.
Anatembeza tu town. So mtu akanibariki na shilingi 200. Nikamuuliza mama, mama unaweza niruhusu unipe uji na mimi niwe napika chapati, natumia uji wako kuuza chapati zangu. Mama akanikubalia, nikanunua unga mdogo wa chapati, nikapika chapati na nikaanza kutembeza.
Okay. Ndio.
Sasa nilikuwa ninatembeza Kakamega yote, lakini the main place nilikuwa ni stage ya Mumias.
Shikilia papo katika stage ya Mumias tuwafahamisha kwanza Mabwa.
Yes.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Kwa ufupi ni kwamba ikifika mida ya saa 3 kamili, polisi wachunguza kifo cha mlinzi wa rais katika mtaa wa Karen na watu wanne wakiwemo raia wa kigeni kuhukumiwa baada ya kupatikana na siafu kinyume na sheria humu nchini. Kwani mengine mengi, Bites Maganga atakufahamisha zaidi ikifika mida ya saa 3 kamili East African Time.
Vidokezo vya habari za Radio 47. Gumzo 47. Stori yangu.
Ukaanza kuuza chapati pale vile na uji.
So nikaanza kuuza chapati na uji. Lakini kabla ya kuanza kuuza uji na chapati, nilianza kulindia mtu watoto.
Okay.
Naenda kwa boma la mtu, nalindia mtu watoto ndio nipate chakula.
Okay.
Ama ninaenda ninafieka, ninafanya kazi ya boma ndio nipate chakula.
Ndio.
Lakini sasa wakati nikakuja nikaambia mama niwe ninauza chapati, akaniruhusu. Sasa nikawa ninapeleka kwa stage ya Mumias.
Ndio.
Nikaanza kuuza, Mungu akanisaidia. Kutoka kwa chapati mfuko ndogo nikaanza kuuza uji, chapati bundle moja.
Ndio. Hey!
Na baadaye nikaanza kuuza uji wangu. Sasa nilikuwa napika uji wangu na ninapika chapati zangu mwenyewe.
Wewe ndio unapika chapati zote bundle moja mama?
Napiga chapati, naamuka mapema sana.
Bundle moja.
Napiga chapati bundle moja.
Mfuko 12.
Yes, ninauza hapo Yellow Line, ilikuwa inaitwa Yellow Line, kwa stage ya Mumias.
Ehe. Mhm.
Nilikuwa nauzia hapo manamba, lakini bado matatizo yalikuwa tu.
Okay.
Unauzia mtu uji, anarukia kwa gari na kikombe, anakwenda kupanga gari, hiyo kikombe inaenda.
Hivi ulikuwa unatengeneza pesa ngapi Mabwa? Bundle moja ya chapati.
Nilikuwa natengeneza pesa mzuri because kwa wakati huo nilikuwa ninaweza kutengeneza shilingi kama 5,000, 6,000 na kitu kama hiyo pamoja na uji.
Okay. Okay.
Sasa ikawa kwa sababu stock yangu yote ilikuwa kama sasa imefika karibu 5,000 hivi.
Mhm.
Sasa ikawa wakati mwingine unauzia mtu uji na unamuomba pesa, anakumwagia uji. Kuna wakati mmoja manamba mmoja alinimwagia uji kabisa kwa sababu nimemuomba shilingi 5 na ni yangu.
Okay. Nani yako? Ehe.
So ikawa shida ni hivyo hivi na hivi, purukushani hapa na pale, lakini nikajaribu, nikang'ang'ana, nikahakikisha nimejaribu. So siku moja kukatokea kipindupindu Kakamega, na kwa sababu sikuwa na kibanda, watu
Mhm. Mhm. Wa health.
wa health wakaja wakanipata, wakamwaga uji yangu yote lita 20 na wakatupa chapati zangu kwa makojoo.
Mhm. Mhm.
So ikawa tena biashara imerudi chini.
Okay.
Sasa siwezi uza tena.
Ndio.
Sasa nikashindwa cha kufanya tena.
Mhm.
Nikakuja wakati huo sasa nikakuja nikaoa.
Mhm.
Sasa ikabidi nianze kujifunza kufanya kazi ya umanamba.
Ukaanza beba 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 beba.
Beba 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 na kupangisha magari.
Kakamega.
Lakini sasa nimeokoka na hiyo kazi ya beba beba inataka ngumi kila wakati.
Ehe.
Sasa nikashindwa hiyo, siwezani nayo.
Ukaachana nayo.
Nikaachana nayo.
Huduma uliingilia lini? Huduma sasa ile kanisani mpaka sasa ukaitwa Pastor Mabwa.
Nilianza kuhubiri tu nilianza 1990.
Mhm.
Lakini sasa kanisa nilianza mwaka wa 2000.
Kuhubiri sasa.
Peke yangu nilianza kanisa miezi 3, nilikuwa peke yangu kwa kanisa, ninaimba, napiga makofi, naitisha sadaka, natoa mimi mwenyewe, namaliza, ninaiombea, naweka kwa mfuko, naenda nyumbani.
Kanisa lako hilo linaitwaje wakati ukilianza?
Miezi 3. Victory Gospel Apostolic Church.
Victory Gospel Apostolic Church.
Yes.
Liko upande gani ukilianza?
Nilianzia Shirambi makutano kwa hoteli ya mzee mmoja anaitwa Kariuki. Sasa ni mchungaji kwa kanisa letu.
Ndio.
Yeye alikuwa ananiacha kwa hoteli yake, anafunga upande wa jikoni, anaogopa naweza enda kula chakula huko. Yeye anaenda kanisa lake, ananiwacha hapo. Sasa wakati ninaimba watu wanakuja wanauliza, iko chai? Iko mandazi? Yani wanajua hii ni hoteli, lakini mimi nimeibadili kuwa kanisa.
Ehe. Ndio.
Na ikawa sasa hapo ndipo mahali nilianzia kanisa, nikafukuzwa hapo, nikaenda Shirambi kwa mahali fulani kwa karibu nyumba za mama watoto, nikakodisha nyumba ndogo ya udongo, na hapo ndio nikawa watu wakakuja baadaye. Baada ya miezi 3 walianza kukuja mmoja mmoja.
Ule waumini walianza namna gani Mabwa?
Mtu wa kwanza alikuja, alikuwa mlevi.
Ehe.
Akakuja akaniambia yeye anataka nimuombee mke wake abadilike, maana yeye ndiye anamfanya akilewa.
Okay.
Sasa anataka mke wake abadilike, na alikuja akiwa amelewa.
Ndio. Ehe.
Na nikamwambia kitu cha kwanza, muujiza mkubwa ni uokoke.
Ndio.
Ukishaokoka Mungu atabadilisha mke wako.
Ndio.
Sasa akaokoka. Alipookoka akaenda nyumbani. Sunday iliyofuata akaja na mke wake. Mke wake amekuja kushuhudia kwamba mume wake hajalewa wiki mzima. Naye mume amekuja kushuhudia mke wake kwa mara ya kwanza alimkutania na akamtunza vizuri.
Okay.
Sasa naye mke akaokoka. Nikawa na washirika wawili sasa.
Sasa at least sadaka ikakuwa ni yako na washirika wawili.
Sadaka na yangu na ya washirika. So Jumapili iliyofuata familia yangu ikakuja.
Mama.
Mama na watoto wakakuja.
Okay.
Sasa walipokuja ikawa sasa tumeongezeka kidogo.
Ndio.
Tukafukuzwa hapo, tukahamia pale kwingine.
Ehe.
Hapo tukakaa tukakaa, kukajaa watu zaidi ya 50.
Ndio.
Tukabomoa ukuta.
Mkaongeza kanisa.
Tukaongeza kanisa. Watu wenye wako hapo hawana kazi. Sadaka ni shilingi 7, shilingi 14, shilingi 15. Na sasa ikawa ni shida zaidi. Sasa hata mama Eva Mwalili amekuja kwa ofisi yangu, nikamuonyesha kitabu cha sadaka ya wakati huo.
Ehe.
Sasa hawa watu wakawa hawana kazi wote. Nikawaombea wapate kazi. Kupata kazi, mtu anapata kazi, anaenda Nairobi na mke wake, anaenda Eldoret, anaenda kanisa, ikabaki watu 7.
Na kwa hivi sasa Pastor Mabwa,
Sasa hivi tuna kanisa kubwa na makanisa, si kanisa moja.
kanisa kubwa na makanisa.
Nimehubiri mataifa mbalimbali.
Maybe kwa hivi sasa tulikuwa tunamalizia Mabwa. Mtu ambaye maybe amevunjika moyo, hajui afanye namna gani Mabwa. Amesikia story yako vile ulipitia.
Yes.
Unaweza kumencourage namna gani Mabwa?
Kuna kitu kimoja nataka mtu aelewe. Yule anayenisikiliza, najua kuna washirika wa Victory wananisikiliza. Najua kuna watu Kakamega na kwa mtandao wananisikiliza. Nataka uelewe ya kwamba maisha hayajakwisha wakati ambapo unapitia shida. Mungu ana uwezo wa kukuinua so long as ubaki mwaminifu kwa Mungu. Kitu kimoja ambacho watu hawaelewi ni kwamba mtu anakuja kwa Yesu akifikiria itafanyika in an overnight. Anafikiria ni kitu ambacho kitafanyika kwa siku moja. Lakini kwa Mungu kuna kungoja.
Amen.
Kuna kungoja. Maisha hayajafika mwisho. Mtu abaki amesimama amemshikilia Mungu, maisha Mungu lazima atatokea.
Asante sana Pastor.
Lazima Mungu atakuja.
Muaminie.
Muaminie tu.
Mshikilie.
Mshikilie. Inachukua muda ndio, lakini mwisho utabaki kufurahia.
Anatenda kwa wakati.
Leo niko na nyumba. Leo ninaendesha gari. Leo niko na kwangu. Watoto wangu wanasoma. Mtoto wangu wa mwisho ako form 3.
Chokora huyu mmoja.
Huyu chokora.
Chokora huyu.
Mwingine ana graduate mwezi wa 11 kama engineer. Niko na makanisa, niko na kanisa hapa Nairobi. Mwashumbe, niruhusu tu niambie watu. Nairobi tuko located kwa Mangomano Hotel along Tom Mboya Street.
Ndio.
Next to Kenya Chambers, opposite KTDA, former building near Afya Center. Hapo ndipo mahali kanisa tuko nalo hapa Nairobi.
Double the impact every Tuesday on Morning Cafe. First, dive into Matters Business with Ann Odida from 8 a.m. to 9 a.m., where we unpack strategies for success, market trends, and powerful business insights to help you thrive.
Saving should not be painful.
Then, stick around for the AgriTalk from 9 a.m. to 10 a.m. as we bring you the latest in farming innovations, agri-business tips, and expert advice to grow your agricultural ventures. It's all about Matters Business and the AgriTalk every Tuesday, 8 a.m. to 10 a.m. only on Morning Cafe. Your business, your farm, your future.
Older ladies, we gotta keep it together. If not, you're gonna die old.
It has been quite hard to find someone.
Love, by the way, si kitu ati inakuwaga na age.
I'm 47 years.
I'm 47.
I'm turning 41.
The ideal partner for my mom is a loyal one.
Sio mnono, sio mkonda.
Asikuwe na kipara ati hazina cobalt.
Personally, mi niko na tabia mzuri, naweza hotspot zangu kaa yeye hana.
My first impression when I saw Brian, you know, we know the Bryans.
I forgot your name, remind me again.
Me, I work out to look good while naked.
How you want some kids with me and you got a set of twins out there that you're not fighting for?
Prevent brown sugar from hardening. Help brown sugar stay soft and scoopable. For a quick fix, microwave brown sugar next to a small glass of water. Easy peasy.